Kutoka katika vijiji vinane vilivyopo katika wilaya Tanganyika mkoani Katavi wamemshukuru Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuanzishia mradi wa utunzaji wa mazingira, ambapo sasa vijiji hivyo vinapata fedha kupitia mradi wa hewa ya ukaa, fedha ambazo zimekwenda kubadilisha maisha yao na kuleta maendeleo makubwa katika sekta ya afya, elimu pamoja na miundombinu ya barabara. Mwanahabari wetu Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Wakizungumza na Channel 10 katika vijiji hivyo ambavyo vimenufaika na mradi huo wa hewa ya ukaa kwa kujengewa vituo vya afya pamoja na uwepo wa vifaa tiba vya kisasa, maji safi, shule za kisasa pamoja na ujenzi wa ofisi za watendaji, nyumba za wenyeviti wa vijiji, wamesema mpango huo umeleta manufaa makubwa kwa wananchi.
Namshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza kwa kupokea mradi wa hewa ya ukaa. Nasi kama wananchi tunaupokea kwa mikono miwili kwa sababu umetuletea manufaa makubwa mno.
Katika huo utekelezaji tumefanikiwa kujenga jengo la wazazi ambao almost limepunguza asilimia kubwa ya vifo vitokanavyo na uzazi. Lakini
Hizo kwanza tumetengeneza zahanati ambapo wakina mama walikuwa wanaenda kujifungua huko kupita kilomita kadhaa, wanapata matatizo njiani, lakini kwa sasa tunatazamia wamama watapunguza adha hizo kwa sababu watakuwa wanajifungulia hapa jirani.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Wilaya Tanganyika Shaban Juma amesema jumla ya shilingi bilioni 8 zilipatikana miaka 3 iliyopita kupitia mradi wa hewa ya ukaa zimekwenda katika maendeleo katika vijiji hivyo, huku bilioni 14 nyingine zimeingia tayari pelekwa kwenye maendeleo.
Katika vijiji vinane ambavyo tayari sasa hivi tumeshaingia mikataba, so far tumeshanufaika kwa fedha kiasi cha shilingi bilioni 8.2 ambazo zimeelekea katika maeneo mengi sana ya utoaji wa huduma. Fedha hizo tumezielekeza katika maeneo ya matumizi ya kawaida, lakini kuna miradi ya maendeleo. Katika matumizi ya kawaida kule katika vijiji vyetu vinane kuna watu ambao wanapata bima za afya bure takriban watu 20,000 na kaya 4,300 ambazo tayari zinanufaika na bima ya afya kutokana na fedha hizi ambazo zinapatikana na mapato ya ndani yanayotokana na hewa ya ukaa.
Ni kwamba misitu imehifadhiwa, lakini anakuja Carbon Tanzania ama CT Limited kufanya biashara na nchi kuingia mikataba. Mikataba hii imeleta matokeo makubwa ambayo wananchi wamepata huduma mbalimbali za kijamii ikiwemo ujenzi wa shule mpya, ujenzi wa madarasa na madawati, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa majengo ya utawala, nyumba za watumishi, lakini ujenzi wa madaraja.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, turejee tena kanda ya